Na hapa nataka nihimize umuhimu wa maombi pia ya asubuhi. Kuamka asubuhi na mapema na kuanza kuomba. Hata basi kama sio asubuhi, amka alfajiri, amka usiku kabla hujaishaisha. Hata usiku basi omba. Yaani siku inapoanza, hakikisha siku yako inapoanza kuanzia saa 6 ile inapoanza mpaka akujapambazuka vizuri, umeshaamka na kupangilia siku yako na kumkabidhi Bwana njia zako. Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Kuna hasara ya kuamka tena unavyolalaga vibaya. Ukiamka ni unaamka unaingia kwenye kiatu ili uende kazini. Anasema, je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Maana yake siku inapoanza inapaswa kuamriwa. Kwa nini inapaswa kuamriwa? Kwa sababu adui anaweza akawa ulipolala alishakuja usiku akapanda magugu kwenye njia. Alafu anasema, je, umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Maana yake mapambazuko huwa yanajijiaga yanavyotaka. Ni wewe unatakiwa kuyajulisha yakae wapi. Kwamba mimi natamka kwa jina la Yesu leo ninapopambazuka au kunapopambazuka kwenye duka langu, kuna pambazuka na wateja na kuna jua linazama nikiwa na wateja. Naanza na wateja, namaliza na wateja. Naanza na faida, namaliza na faida. Naanza na ushindi, namaliza na ushindi. Usipoongea wakati wa kuanza, adui amekuweza. Anasema umeyajulisha mapambazuko yako mahali pake. Kwa nini? Kwa nini uombe wakati siku zako zinapoanza? Kwa sababu hapa umeziamuru asubuhi zako tangu siku zako zinapoanza. Maana yake muda mwingine mzuri wa kuomba ni siku zako zinapoanza. Siku inaanzaga saa ngapi? Siku inaanzaga saa ngapi? Kwa hiyo asubuhi unapaswa kuiamuru masaa 6, masaa 5 at least kabla haijatokea. Yaani asubuhi inapaswa kuwaiwa na kuamriwa na utangaze asubuhi yako unapotaka iwe masaa 5 kabla haijatokea. Geukia jirani yako. Muangalie tu vizuri. Mwambie nini kinakuamshaka. Anasinzia akiwa kitandani akiwa anachezea simu na anaamka. Cha kwanza kuangalia. Kwanza akiamka anawasha data. Anawasha data. Anaamkia Instagram. Mstari wa 13. Kwa nini uitamkie siku yako mapema? Anasema yale matamko unayoyatamka huwa yanakwenda mpaka miisho ya nchi. Anasema yapate kuishika miisho ya nchi. Maana matamko unayoyatamka huwa yanakwenda mpaka mwisho wa nchi. Kile unachotamka asubuhi huwa kinaweza kwenda ukiwa chumbani kwako, kinaenda mpaka nyumbani kwako, kinaenda mpaka dukani kwako, kinaenda mpaka ofisini kwako, kinaenda mpaka kule unapotaka kwenda. Tamka. Muda mzuri wa kuisemesha nchi ni siku zinapoanza. Semesha nchi. Unataka Tanzania kusikie, amka huo muda ambao Biblia imeshakuwekea wazi, huo muda ni muda mzuri wa kuisemesha nchi. Maanishi sasa wanaomba mchana hawana maana, hapana. Ila kwa kanuni hii sasa, hii ilikuwa ni kanuni ya Ayubu. Hii ilikuwa ni, mwambie jirani yako ilikuwa ni kanuni ya Ayubu. Mwambie ukiona Ayubu anafanikiwa, ujue hii ni mojawapo ya kanuni zake. Na nikuonyeshe Ayubu akiwa anaamka alfajiri na kuomba. Subiri. Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 5. Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 5. Unataka kuwa tajiri na uamke asubuhi uombe. Tajiri which? How? Where? When? Huwezi kuwa tajiri hivyo. Anasema hapa, basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, anasema Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema. Unaamka saa 4 na kuangalia wewe sasa. Saa 4 na shuka unakuja kulikunja saa 8. Baada ya kuamka saa 4, yani shuka kitanda unakuja kutandika saa 8. Moja ya siri ya utajiri wa Ayubu ni kuamka asubuhi na nini? Mapema. Siri ya utajiri wa Daudi ni kuamka asubuhi na mapema. Siri ya utajiri wa Ibrahim ni kuamka asubuhi na mapema. Niwekee kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 27. Mwanzo 19 mstari wa 27. Ni kuonyesha asubuhi Ibrahim alikuwa ni mtu wa alfajiri na mapema. Anasema Ibrahim akatoka asubuhi, hiyo ni mapema, kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana. Alikuwa ni mtu wa mapema na asubuhi. Daudi alikuwa ni mtu wa mapema na asubuhi. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. Anasema asubuhi na mapema nitakupangia dua zangu na kutazamia kutoka kwako. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3 anasema Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia Dua yangu na kutazamia. Ni wanaopaswa kutazamia mambo mazuri kwenye siku ni wale ambao wamepangilia dua zao mapema. Hujapangilia dua, usitarajie chochote. Niwekee Zaburi 63 mstari wa kwanza. Hebu niwekee 63 mstari wa kwanza tuone anasemaje. Anasema, "E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema." Mapema maana yake ni mapema asubuhi. Mapema nikiwa kijana. Nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyokuwa na maji. Halafu angalia mstari wa pili kinachotokea. Mstari wa pili anasema, ndivyo nitakavyokutazama katika patakatifu pako, nizione nguvu zako na utukufu wako. Kabla Daudi hajamuona jirani yake, ameshaonana na Bwana kwanza. Kabla hajaamka waone watoto wake, ameshaonana na Bwana kwanza. Kabla hajaamka aangalie nje pamekuaje, nini kimetokea, ameshauona utukufu wa Bwana kwanza. Ameshaziona nguvu za Bwana kwanza. Yesu na siri ya matokeo alikuwa nayo, alikuwa ni mtu wa mapema. Marko 1:35. Marko 1:35 anasema Yesu akaamka alfajiri mapema sana. Alfajiri napenda hiyo alfajiri mapema sana. Anasema hata alfajiri na mapema sana, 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 alfajiri na mapema sana. Unasema una Yesu yupi wakati Yesu wako huwa anaamkaga alfajiri na mapema sana? Which Jesus ambaye we unaye na unaendekeza usingizi? Alfajiri na mapema sana akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaanza kuomba. Anapangilia siku yake. Alipopangilia siku yake nini katokea? Mstari wa 36 anasema Simoni na wenzio wakamfuata. Manake watu alikuwa anapangilia watu wamfuate. Simoni na wenzio wakamfuata. Mstari wa 37 wakamwambia watu wote wanakutafuta. Yohana sura 20 mstari wa kwanza. Na mpendo mwanamke mmoja anaitwa Mariamu Magdalene. Yohana sura 20 mstari wa kwanza anasema Mariamu Magdalene akaamka alfajiri na mapema, kungali giza bado. Anasema hata siku ya kwanza ya juma, hii ni Jumatatu. Ni Jumatatu. Jumapili alikuwepo kwenye ibada. Amesikia matamko ya kwenye ibada. Amesikia neno alofundishwa kwenye ibada. Jumatatu anasema alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Kwa nini ameenda kaburini? Kwenda kumtazama Yesu. Amka na Yesu asubuhi kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuombea kila uzito ambao ulikuwa unakuzuia usiweze kuomba, usiweze kuamka asubuhi na mapema. Ile nguvu ya giza iliyokuwa inakushikilia kitandani usiweze kuamka na kuomba, naifutilia mbali kwa jina la Yesu. Nasema ikuachilie kwa jina la Yesu. Kila uzito wa kiroho, kila uchovu wa kiroho, kila nguvu ya giza iliyokuwa inakushikilia kitandani, hebu sema iniachie kwa jina la Yesu. Sema iniachie kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyokuwa inanizuia na kunishikilia nisiweze kuomba alfajiri na mapema sana, na iamrisha haribika kwa jina la Yesu.
Tutaomba hapa. Tutaomba hapa kwa kumalizia. Andiko la mwisho, rudi pale sasa kwenye Ayubu 38 mstari wa 13. Uone kwa nini uombe alfajiri na mapema. Ndiyo anasema matamko unayoyatamka ule muda yanaenda mpaka miisho ya nchi. Alafu anamalizia anasema hivi, na waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Maana asubuhi, we usiku unapolala, kuna waovu wanakuja wanaishika siku yako. Anakuwekea tu mgogoro na mume wako ambao utatokea saa 6 mchana. Na utatokea kisa nini? Kisa kikombe cha chai umewekea juisi. Mgogoro wa kipuzi. Lakini utapata nguvu kwa sababu we ukuomba. Waovu wameshashikilia siku. Shetani kabla hajamshikilia mtu anashikilia siku yake, anashikilia muda wake. Kuna wakati hahangaiki na wewe, anahangaika na majira ya siku yako, namna ya kuyakomboa majira ya siku yako, ili roho za uvivu na uzito zikusumbue na siku hiyo, wala magonjwa yasikusumbue na siku hiyo. Ni kuamka mapema na kuomba. Wanaoamka mapema watafanikiwa mapema. Niamini mimi, nionyeshe mtu yote alikuwa anaamka mapema alifanikiwa mapema. Daudi alifanikiwa mapema. Yesu alifanikiwa mapema. Una miaka mingapi kabla hujafikisha umri wa Yesu? Na nikuulize, kwenye matokeo umefikia wapi kwenye kumfikia Yesu? Kuanzia leo, sema kuanzia leo
Roho Mtakatifu, niwezeshe niweze kuamka mapema na kuomba katika jina la Yesu.